Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini pia nishukuru sana serikali kwa majibu mazuri kwa sababu barabara hii imekuwa ni ya muhimu sana, lakini sasa tumeenda kupata hizi bilioni 4. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa jitihada hizi. Na maswali mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Spika. Swali la kwanza, ningependa kujua, je, katika utaratibu ambao unaendelea sasa hivi wa upembuzi yakinifu, je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba fidia kwa wananchi wale katika barabara ile inapatikana kwa wakati na yenye tija? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, nitaka nifahamu kuna barabara ambayo inatoka Wasa kuelekea Kiponzelo mpaka Kalenga ambapo inaenda kuunganisha na hiyo barabara ya Ruaha Msembe. Ningependa kufahamu kwa kuwa barabara hii nayo ni ya muhimu sana kiuchumi, je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba inaitengeneza au kuiboresha barabara hii katika kiwango cha lami ili wananchi wa maeneo haya waweze kuungana na wale wanaoenda Ruaha National Park? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Elias Kwandikwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mgimwa la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mgimwa kwa sababu amekuwa akifuatilia sana barabara hii na barabara nyingine hii ya Wasa Kiponzelo Kalenga aliyoitaja. Mheshimiwa Spika, serikali imekamilisha uthamini wa wananchi watakuwa na stahili ya kupata fidia katika maeneo haya na takriban shilingi bilioni 2 imekadiriwa kwamba itatumika kuwalipa fidia wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie tu kabla ujenzi haujaanza kama ilivyo taratibu, wananchi hawa wa maeneo haya watalipwa fidia kama wanavyostahili kwa mujibu wa sheria. Lakini kuhusu barabara yako ile uliyoitaja Wasa Kiponzelo Kalenga, takriban kilomita 70 hivi, ni barabara ambayo inasimamiwa na wenzetu upande wa TARURA. Na sisi mkazo mkubwa kupitia mfuko wa barabara kuhakikisha kwamba wanapata fedha za kutosha barabara iweze kupitika. Kwa hiyo utaratibu wa sasa wa serikali ni kuunganisha maeneo ya mikoa na mikoa na maeneo muhimu ya uzalishaji. Kwa hiyo hapo siku za mbeleni pia barabara hii tutaitazama baada ya kuwa muunganiko umekuwa mzuri kwa barabara za lami.
Kuna watu hawajaongea siku nyingi humu. Mheshimiwa Halima.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Moja kati ya barabara ambazo ni muhimu sana hasa katika foleni za Dar es Salaam ni barabara ya Chuo cha Ardhi Makongo Goba. Na ninatambua kwamba baada ya kero muda mrefu sana hatimaye barabara itaanza kujengwa. Sasa swali langu kwa waziri, changamoto kubwa iliyopo ni fidia ya wananchi ya shilingi bilioni 3 na tumekuwa tukizungumza kwa kipindi kirefu sana. Sasa nitaka nipate commitment ya serikali, ni lini wananchi hawa ambao wako tayari kuachia maeneo yao watalipwa fidia yao stahiki ili barabara ijengwe kwa viwango ambavyo ilikuwa imetarajiwa kujengwa?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi. Mheshimiwa Waziri mwenyewe. Oh, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja dogo la Mheshimiwa mbunge Halima kama ifuatavyo. Ni kweli tumeanza kujenga ile barabara ya Makongo, lakini kuhusiana na swali lako, fidia italipwa kwa mujibu wa sheria. Sheria ipo, ilitungwa na Bunge. Kwa hiyo sio commitment ya mtu, hapana, kwa mujibu wa sheria.